Nimefurahi kuwaona wanafunzi wetu wapendwa. Niseme tu sisi kama viongozi wenu tuko pamoja na nyinyi, na ninatamani mtambue kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnajua nyinyi wote ni matokeo ya yeye kuweka hiki chuo hapa, na ina maana kisingekuwepo msingepata fursa hii. Sisi kama viongozi wenu tunatamani mmoja mmoja kwa nafasi yenu nafsini mwake awe na moyo wa shukurani kwa serikali yake, lakini kwa Chama cha Mapinduzi ambacho serikali inatekeleza ilani yake. Sababu wengine katibu mkuu anaweza akawa wako hapa, lakini ndo mawakala kukiharibia chama chetu wakati kinafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunaomba tu, yani hata kidogo robo tu shukuru kwamba Chama cha Mapinduzi kina mipango mizuri kwa ajili ya serikali inayofanya kazi mpaka hiki chuo kiko hapa. Na tumepita tumeona changamoto zenu. Mimi kama mwakilishi wenu, mbunge wenu, nimezichukua.
Ndugu yetu katibu mkuu, jumuiya yako ya wazazi ina mambo matatu ambayo inasimamia, ikiwemo na hili hapa. Kuna mazingira, afya, elimu. Sasa tuko kwenye elimu, tunaona mambo yanavyokwenda. Lazima tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu bila yeye haya yasingekuwa yanafanyika. Sisi ni wakina nani tusimshukuru? Kama wanafunzi hawa wao wanatumia 60,000, lakini serikali inakwenda kupeleka mahela ya kutosha kwenye kichwa chako. Nyewe wanafunzi, kwa nini msichape kazi kwa kwenda mbele? Kwa nini msijifunze? Kwa nini msijifunze kwa umakini zaidi? Maanake faida tayari mnayo. Sasa mnashindwa nini? Endeleeni kusoma kwa umakini kwa kupitia rais wetu huyu. Hizi fursa haziji mara kwa mara, ni mara chache sana. Katibu mkuu, mimi nisikuchoshe. Zungumza na wanafunzi hawa maneno machache, tuendelee na mambo yetu sisi. Karibu.
Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa oye! Ileje safi. Safi. VETA oye! Mkuu wetu wa chuo oye! Walimu wetu oye! Mkuu wetu wa wilaya oye! Tena shilingi milioni 500 inakuja kwa ajili ya kukamilisha swala la mabweni. Kwa hiyo someni ili baadaye yakiwa tayari muhamie kwenye mabweni, muendelee kusoma kwa bidii. Zipo changamoto ambazo mkuu wetu wa shule ametueleza. Mimi naomba mimi na wenzangu tunazichukua. Zile ambazo tunaweza kuzifanyia kazi kwa haraka tutazifanyia. Lakini zile ambazo zitatuhitaji twende tuseme mahali, naomba nikuhakikishie kwamba tutaenda kusema ili chuo chetu kiweze kukamilika ipasavyo. Tunajua ni mpango wetu, na kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu, kwenye uchaguzi wa 2020 kwenda 2025 tumesema swala la umeshaji au na ujenzi wa vyuo vya VETA hivi. Na tumesema kwenye ilani, nia yetu sisi ni kila wilaya iwe na chuo cha VETA. Katika awamu iliyoanza, bahati nzuri na ninyi Ileje mmetangulia, mmekuwa navyo. Sasa tumieni fursa hii, sisi wana Ileje, sisi wana Songwe, kupata elimu hii ambayo imesogezwa kwenu kwa nia njema ya kutaka watoto wetu au vijana wetu wapate elimu hii ya ufundi katika maeneo mbalimbali ya au sekta mbalimbali za kiufundi. Tumshukuru sana Rais wetu, tuendelee kumuunga mkono katika hili. Mimi nitoe wito sasa kwetu sisi viongozi. Tumekuja humu tumejifunza. Miongoni mwa mambo aliyosema mkuu wetu wa shule, akasema wanaileje wanaosoma hapa ni 30% ya wanafunzi ambao wamekushapita hapa. Ina maana wanafunzi kutoka maeneo au wilaya mbalimbali au wazazi kutoka maeneo mbalimbali wana taarifa nzuri zaidi za chuo hiki kuliko sisi wenyeji ambao tuko hapa. Wale tunaotoka Ileje naomba tunyoshe mkono hivi. Mnaona, nyosheni sana ili wazee hao waone. Nyosheni vizuri. Aha. 11. Naomba wale nje ya Ileje tunyoshe mkono. Nadhani jibu mmepata. Kwamba wazazi walioko nje ya Ileje wana utambuzi na taarifa za kutosha kuhusu chuo chetu. Ndio maana wamewatuma vijana wao waje hapa wapate elimu. Sasa hii Ni changamoto kwetu viongozi wa Ileje kwamba tunafanyaje ili kuhakikisha wanaileje wanatumia fursa ya chuo kuwa katika wilaya hii kupata elimu. Ni lazima sisi tutoke hapa tukakae tutafakari na tuweke mikakati ya kufanya uhamasishaji wa kutosha ili wanaileje waweze kujiunga katika chuo chetu hiki, ili wakitoka wanaileje hapa wote ni mafundi, basi wafanye huduma ya utaalamu watakaopata katika kuimarisha na kuendeleza jamii. Tuna 10% tunasema, na amesema hapa ya TARURA na TANROADS. Kwa hiyo tuna ile ya halmashauri, tuna ya TARURA na TANROADS. Tunatamani siku wanapomaliza vijana hawa wajiunge katika vikundi ili waweze kunufaika na 10% zinazotengwa na halmashauri zetu, ili ziwanufaishe waweze kuanzisha hivyo vikundi, waweze kuanzisha sasa ofisi zao kwa ajili ya kutoa huduma za hicho ambacho wanajifunza. Mimi nitoe wito kwa halmashauri yetu ya wilaya ya hapa, tuwaunganishe vijana ambao watakuwa wamejisajili katika wilaya yetu, ambao wataanzisha vikundi na ikiwezekana basi wanufaike na mikopo hii ya 10% ambayo serikali imeelekeza kwamba kupitia vyanzo vya mapato vya halmashauri tuweze kutenga kwa ajili ya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Naamini mnaweza halmashauri, kwa sababu mmeshaweka mikakati, mmekuwa wabunifu, sasa mmepandisha mapato ya ndani ya halmashauri kutoka milioni 800 mpaka bilioni 1.4. Kwa maana hiyo kiwango cha 10% ya bilioni 1.4 kimeongezeka kidogo tofauti na ile ya bilioni ya milioni 800. Kwa hali hiyo inawezekana vijana hawa ambao watajisajili katika wilaya yetu ya Ileje wanaweza kuwa ni sehemu ya vikundi vitakavyonufaika kwa kupata mikopo hiyo ya halmashauri. Mimi nitoe wito sana kwenu viongozi, mwenyekiti wa halmashauri na timu yako ya madiwani, naomba mkikaa mtafakari namna ya kufanya uhamasishaji. Lakini chama chetu, kwa sababu sisi ndio wenye ilani, na ukienda kwenye sura ya 10 inasema wajibu wa CCM katika utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo ilani yenyewe imetupa majukumu CCM, nini tufanye ili kuwezesha zile ahadi zetu kutekelezwa vizuri. Sasa miongoni mwa mambo yanayotakiwa ni kufanya ziara za mara kwa mara ili kuona mambo yanayoendelea kwenye utekelezaji wa ilani. Endeleeni kufanya ziara hapa VETA, mjifunze zaidi, ili mkitoka muwe walimu wazuri wa kuhamasisha wazazi wa wilaya yetu ya Ileje wawalete watoto wao katika chuo chetu cha VETA. Kubwa unalowaambia ni moja tu, kwamba akija akikaa hapa, kama anakaa nyumbani anakuja hapa kwa mwaka analipa 60,000, milioni 1 inalipwa na serikali. Ulishawahi kuona wapi? Eti ndugu zangu, mlishawahi kuona wapi hiyo? Haipo, si ndio? Baba au mama au mlezi anatoa 60,000, serikali inakwambia wewe milioni hii hapo. Endelea kusoma, endelea kula, endelea kucheza mpaka utakapomaliza. Sasa hilo ni lazima tuwaelimishe wazazi wetu. Tukienda kwenye mabweni, wakishahamia kwenye mabweni itatoka milioni 60,000 mpaka 120,000 kwa mwaka. Mzazi analipa 120,000 kwa mwaka. Serikali inaongezea milioni 1. Sasa kwa nini tusijue? Sasa sisi viongozi ni wajibu wetu kujua haya ili tutoke tuwe mabalozi wazuri kwa kuisemea VETA kwa ajili ya kuwawezesha wananchi walete watoto wao hapa ili wapate elimu ya ufundi kutokana na umaskini, kwa sababu hawa wakianzisha viwanda vyao tayari umaskini kwa heri. Hawa wakianzisha viwanda vyao hatutalalamika kuhusu tabia chafu chafu za ovyo ovyo, kwa sababu watakuwa busy wakifanya shughuli za maendeleo. Hawa wakianza wakiwa na vikundi vyao hatutasikia yale mambo ya ukatili usio na maana wa kijinsia na kadhalika, ukatili dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto na kadhalika, kwa sababu watakuwa kwenye shughuli zao za kutafuta kipato na kuimarisha familia zao. Hawa wakiwa kwenye vikundi hivi, zile dhana tunazozisikia za mataifa ya huko wanaotaka kutuletea tabia chafu chafu za mambo ya ushoga na nini, hawa hawatakuwa nazo, kwa sababu watakuwa akili zao zinawatuma na kuwaongoza katika kutafuta kipato na kuimarisha familia zao. Naomba sisi kama wenye ilani basi tuhakikishe tunaweka mikakati thabiti ya kuona namna gani tunakitangaza chuo chetu, tunakihamasisha kwa wananchi ili wananchi waweze kushiriki au walete watoto wao katika chuo hiki. Ndugu zangu, naona tumechukua.